Tutajifunza mada yetu mpya inayohusu kujipenda na kuwapenda wengine. Ulivyokuwa darasa la tatu uliweza kujifunza dhana ama maana halisi ya kujipenda pamoja na kuwapenda wengine. Vile vile uliweza kujifunza mada nyingine inayohusu kujali pamoja na kuwajali wengine. Tutaanza kwa kuangalia dhana au maana halisi ya upendo. Upendo ni nini? Wanasema kwamba upendo ni hali au ni kujali wewe, kujijali wewe na kuwajali wengine. Kwamba dhana au maana halisi ya upendo ni kujijali wewe mwenyewe na kuwajali wengine. Kwa kawaida tunasema upendo wa kweli hauna mipaka, kwamba mtu unapokuwa una upendo wa kweli hauna mipaka. Kwa hivyo tunastahili kujipenda wenyewe na wengine kwa usawa, kwamba unapojipenda wewe ndivyo hivyo unavyotakiwa kumpenda mtu mwingine, kwani binadamu wote tuna haki sawa. Vile vile wanaenda kuambia watu wenye mahitaji maalum wanahitaji upendo zaidi kwa sababu ya hali yao ya kijamii na ya mwili, kwamba wanahitaji, watu wenye mahitaji maalum ndio watu tunaotakiwa tuonyeshe upendo zaidi dhidi yao, kwani huweza kujisikia vibaya pale tunapokuwa hatuwaonyeshi upendo. Mfano wa watu hao ama watu wenye mahitaji maalum ni kama vile wazee, walemavu, maskini na yatima. Hivyo tunatakiwa tuwaonyeshe upendo zaidi ili waweze kujisikia kwamba na wao ni wanafanana na sisi ama wao wana haki sawa na sisi. Je, unawezaje kufanya vitendo vya heshima kwa jinsia nyingine? Ni vitu gani ambavyo unaweza kuvifanya ili kuonyesha upendo wa heshima kwa jinsia nyingine? Wanatuambia kwamba kuna tofauti dhahiri kati ya jinsi na jinsia. Jinsi inamaanisha tofauti ya kibiolojia kati ya mwanaume na mwanamke, kwamba dhana au maana halisi kwamba unawezaje kusaidia mtu au unawezaje kufanya vitendo gani vinavyoonyesha heshima kwa jinsia nyingine. Tukaanza kwa kuangalia tofauti dhahiri kati ya jinsi pamoja na jinsia. Tunavyoweza kuzungumzia kuhusu jinsi inamaanisha tofauti ya kibiolojia kati ya mwanamke na mwanaume. Mfano, ameweza kutuonyesha mfano mbalimbali kama vile mwanamke hupata ujauzito lakini mwanaume hawezi kupata ujauzito. Vile vile mwanamke huweza au huwa na mzunguko wa hedhi lakini mwanamume hawezi kuwa na mzunguko wa hedhi. Hiyo ni dhana kamili ya jinsi katika kujifunza kwetu kwamba kuna utofauti ama jinsi ni mabadiliko ya kijiografia ya kibiolojia ambayo mtu anakuwa nayo. Vile vile wanatuambia kwamba dhana maana halisi ya jinsia ni uhusiano uliopo kati ya mwanamke na mwanaume ambao umeundwa na jamii husika. Tunapozungumzia kuhusu jinsia ni uhusiano uliopo kati ya mwanamke na mwanaume ambao umeweza kuundwa na jamii husika. Ni jinsi gani ambavyo wanaweza kusaidiana katika shughuli mbalimbali au katika majukumu mbalimbali. Vile vile wanatuambia kuhusu majukumu ya kijinsia ni majukumu yanayofanywa na wanaume au wanawake katika jamii inayotuzunguka. Kama nilivyoweza kueleza awali, vile vile kuhusu majukumu ya kijinsia ni majukumu yote yanayoweza kufanywa na wanawake pamoja na wanaume katika jamii inayotuzunguka. Wanaendelea kutuambia kwamba ingawa wanawake na wanaume hutofautiana kwa maumbile, wanaweza kusaidiana na kutimiza majukumu kadhaa. Kwa mfano, wote wanaweza kuwa viongozi wazuri. Kwa mfano, wote wanaweza kuwa viongozi wazuri. Vile vile wanatuambia tofauti za kijinsia zinaweza kushughulikiwa kwa kuheshimu haki za binadamu. Vile vile vitendo anuai vinaweza kuonyesha kuheshimu jinsia na jinsia, kwamba vitendo anuai vya kuonyesha ambavyo havionyeshi ubaguzi kwa mtu vinaweza kupelekea kuheshimu au kuonyesha heshima kati ya jinsia na jinsia. Mfano, unaweza kujifikiria au kuona wewe mwenyewe kwamba mwanafunzi anabishana kwa kutumia lugha ya matusi, hiyo ni ishara ya tabia mbaya. Vile vile mwanafunzi wa kiume anakataa kukaa kati ya wanawake au wanafunzi wa kike wawili, hiyo ni moja ya ishara inayoonyesha ubaguzi. Hivyo taarifa hizi zinatakiwa kuweza kuripotiwa kwa wazazi au walezi. Tuweze kuangalia vitendo mbalimbali vinavyoonyesha au vitendo vinavyoonyesha usawa wa kijinsia. Mfano wa kitendo cha kwanza anasema Kutoa elimu sawa kwa wanawake na wanaume, hiyo ni moja ya ishara inayoonyesha usawa wa kijinsia. Pia kuelewa kuwa wavulana na wasichana ni sawa kwa sababu wao ni binadamu, hiyo ni moja ya ishara pia ya kuonyesha vitendo. Vile vile kuepuka ubaguzi wa kijinsia katika kufanya kazi nyumbani na shuleni, kwamba unapokuwa unapitia kwenye hatua tofauti, kila hatua inahitaji uweze kujitambua, kuwajibika na vile vile kuwa na heshima. Hatua ya ujana kwa wavulana na wasichana ni hatua gani ambayo wanaweza kupitia? Ama hatua hii ni hatua ya ujana kwa wasichana na wavulana, tukimaanisha hatua ambayo vijana wanaweza kubalehe. Tunawezaje kuwajali vijana kipindi kama hiki ama kuwasaidia, au jinsi ambavyo wataweza kujipenda wao wenyewe na sisi wenyewe tukaweza kuwapenda wao, ama kujipenda wao na kutupenda sisi wengine. Unasema kwamba hii ni hatua ya kipindi cha ukomavu wa mwili na akili, kama nilivyoweza kueleza awali kwamba hiki ni kipindi cha balehe. Vile vile katika hatua hii unaweza kusababisha athari hasi kwa utu wako. Kwa hiyo ni bora kufikiria kabla ya kufanya kitu au kuongea chochote. Katika kipindi hiki cha ujana, vijana wengi huweza kubadilika tabia na mienendo tofauti tofauti kwa sababu ya mabadiliko wanaweza kuyapata katika mwili wao, kwani hujiona kama wamekuwa na wameweza kufanya vitu vikubwa. Hivyo basi, unapofikia katika umri huu unatakiwa kuwa makini na kitu unachokiongea, kwamba kufikiria kitu kabla ya kukifanya au kukiongea, ili kuzuia athari mbaya waweze kukusaidia. Watuambia kwamba kila jinsia inapaswa kuwajibika na kujitunza wenyewe kwa kujua kuwa sio wakati wa kujihusisha katika masuala ya mapenzi. Unapaswa kujifunza jinsi ya kudhibiti hisia zako ili uepuke vitendo visivyo na maadili. Wanasema kaa mbali na mazingira yasiyo salama. Vile vile usikatishe au kupita maeneo hatarishi, mfano vichochoro. Vile vile wasichana wanashauriwa kukataa kupokea zawadi kutoka kwa watu wanaowafahamu, pia kuvaa mavazi ya staha kwa maktaba mbalimbali. Pia mitindo ya mavazi hufafanua sisi ni kina nani ama mtu huyu ni nani. Mtu unapovaa mavazi ambayo hayaendani ama mavazi yasiyofaa yanaweza kukufafanua ama kukuelezea wewe mwenyewe kwa watu wengine. Ni mitindo gani ambayo tunatakiwa kuvaa ili tuweze kuonekana na nidhamu katika kipindi hiki cha ujana? Wanakuambia kwamba wasichana wanapaswa kuvaa nguo ndefu au gauni ambazo hazionyeshi viungo vyao. Vile vile blausi nzuri ambayo haionyeshi matiti yake au tumbo lake. Hayo ni baadhi ya mavazi ambayo msichana anaweza kuvaa na akaonekana kwamba amejistiri. Vile vile wavulana wanastahili kuvaa suruali ambazo hazina mwangaza na hazijachanwa sehemu zote. Vile vile wanatakiwa kuvaa nguo ambazo zinaonyesha utamaduni ambao utaendana na jamii ambayo inawazunguka. Mfano, ameweza kutuambia mavazi ya kiutamaduni au dhana ya mavazi ya kiutamaduni ni mavazi ambayo hubeba utambulisho wa jamii au kabila fulani. Mfano, nguo mbalimbali kama vile rubega kwa Wamasai, kanzu misuri na baragashia kwa watu wa pwani. Hayo ni baadhi ya mavazi ambayo mtu anaweza ukayavaa ama kijana wa kiume anaweza akavaa na kuonekana amejistiri. Vile vile wanasema baadhi ya mavazi ni maalum kwa viongozi wa jadi kama wakuu, kwa mfano machifu wa Wangoni na Wahehe huwadia ama kawaida huvaa migolole. Kuna nguo maalum za kwa densi ya kitamaduni, mfano kaptula nyeupe na mashati meupe kwa wachezaji wa ngoma kutoka Nyasa. Mfano mwingine ni kaniki huvaliwa na bibi. Hayo ni baadhi ya mavazi ambayo unatakiwa kuyavaa kwa kuzingatia utamaduni wa eneo ulilopo, ama we mwenyewe uweze kuonyesha kwamba umejistiri. Hapo ndipo mwisho wa mada yetu. Tutakamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi kwa ufupi, ambayo swali la kwanza inaeleza upendo ni nini. Katika swali hili utatakiwa kujaza ama kueleza dhana ya upendo kama ambavyo tumeweza kujifunza katika kipindi chetu. Vile vile eleza tofauti kati ya jinsi na jinsia. Kuna tofauti gani kati ya jinsi pamoja na jinsia? Swali lingine, mavazi ya kiutamaduni ni mavazi yapi? Katika swali hili utatakiwa kutaja au kuorodhesha mavazi mbalimbali ya kiutamaduni. Pia swali lingine wanasema orodhesha vitendo vitatu Vinavyoonyesha usawa wa kijinsia. Tumeweza kusoma vitendo mbalimbali vinavyoweza kuonyesha usawa wa kijinsia. Hivyo katika swali hili utatakiwa kutaja au kuorodhesha vitendo vitatu vinavyoonyesha usawa wa kijinsia. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana katika kipindi kingine.